Wako na pesa, wako na pesa.
Senator, si nimeona hata nyumba yake amejenga very humble abode kule Bungoma.
Hapo kwa nyumba naye niko naye. Kwa nyumba niko na senator. Wewe tulikuwa na wewe nilipokuwa najenga nyumba yangu.
Ndio.
Tulienda wewe mwenyewe ukanisaidia kuchimba msingi.
Ni kweli.
Nilijenga karibu miaka 10 zimepita, Mwakideu.
Ndio, ni kweli.
Hiyo nyumba, it's a modest house.
Yes.
Na nikiweka cumulatively kwa mwaka, mimi hulala kama mwezi moja Kwa ile nyumba nyumbani.
Kwa ile nyumba.
Lakini nalipa stima, nalipa maji, nalipa. Unanielewa?
Yes.
But it's just a modest house.
Yes.
Unanipata?
Yeah. It's a beautiful one.
Na ni nyumba nzuri.
Yeah, nyumba nzuri.
Na ni nyumba nzuri.
Ndio.
Kama tu ya Senator Sifuna.
Yes.
Haina mambo mengi, haina madoido nyingi. Okay? Wakati nilichaguliwa nilisema sasa ndio wakati wa kujenga nyumba la sasa ya mheshimiwa. Nikajiuliza kama hii yangu ndogo ndio nalala kwa mwaka nalala Mwezi moja.
mwezi moja peke yake Kwa mwaka mzima.
Na unajua nyumba ambayo haina watu inaharibika zaidi kuliko nyumba yenye watu. Sijui ni nini. Huwa inaharibika, vitu tu zinaanguka.
It's true. Yeah.
So I really don't think, niliona Salasya amesema akaweka nyumba yake na Sifuna nini. Kwa Salasya ile nyumba inafaa kwa sababu yeye ni kiongozi wa kule Mumias.
Yes. Yes. Mumias East.
Ana spend more time kule.
Yes.
Lakini I spend more time in Nairobi.
Yes.
Ningekuwa na nyumba kama ile yangu ya nyumbani hapa Nairobi, then tena sasa ingekuwa tena ni mambo mengine.
Ingekuwa hapo tena. Tena ingekuwa hapo
Sasa unajua Salasya wacha ajenge ile yake kubwa nyumbani, lakini ile Sifuna sijui kama hata nalala ndani kwa sababu ya shughuli za hapa na pale.
Kwa sababu yeye yuko Nairobi.
It does not make sense. It does not make sense. Lakini sasa vile sasa nataka kuwa rais, ni yeye atafuta eka 10, aweke kasri, aweke sehemu za mikutano, sasa anze sasa shughuli ya rais sasa.
Yes. Atafute eka angoa.
10.
Aweke nini? Kasri.
Kasri.
Aweke sehemu za mikutano na kadhalika.
Mikutano na parking ya kutosha. Unaona jinsi Wamunyoro anapanga kazi kule kwake. Parking, watu wakija watu 2,000 comfortably, ni kwa rais.
Wanaingia
Unajua? Sasa anze kujipanga. Sijui ushaona kwa rais uko upande wa Kilgoris kule.
Nimeona.
Kilgoris umeiona?
Nimeiona Kilgoris, nimeiona.
Basi sasa, sasa hiyo ndio rais.
Nimeiona Kilgoris. Nimeona mbunge wa Suna East, anaitwa nani? Mheshimiwa Junet Mohamed akisema kwamba Yes, minority leader wako akisema kwamba ai, imemshtua sana kuona ile nyumba, na akasema kwamba jamani, sisi wenyewe tunajua kule bungeni wakati wa kumuondoa Wamunyoro kuna hela fulani ilitembea tembea, watu walikula kula.
Junet. Mohamed. Huyo ni minority leader wako. Watu walikula, watu walikula. Watu walikula.
Akasema amesikitika sana kuona kwamba watu wengine walikula lakini hawajajenga.
Asisikitike kwa sababu hatujui biashara zingine za waheshimiwa wengine, labda aliweka kwa biashara yake fulani, shughuli yake fulani, but kwa mambo ya nyumba ushago, provided you have a decent place, unaweza weka kichwa yako na asubuhi kufikie.
Yes. Yes. Yes.
Kama wewe si kiongozi wa kule, hakuna haja, hakuna haja.
Yes. Uko tu sawa.
Mkwehu, mimi mwenyewe sinakwambia, nyumba niko nayo nyumbani.
Yes. Yes.
Bedroom ngapi?
5.
Kuna hata rooms zenye nakwambia siwezi huwa labda sijaingia. Kuna wakati hata nafika pale nyumbani nimeenda kwa mama pale, nimekaa kule the whole time, nikafika tu nilale, ama saa zingine nisema, "Ah, jamani, huku na kukaliki Kisumu direct."
Yes. Yes. Kisumu.
So si lazima, lakini kama we ni kiongozi wa kule kule nyumbani, inafaa uwe na nyumba kubwa kama ile ya Salasya.
Yes. Yes. Kama wewe ni wa kule. So mlikula kule ile wakati wa Munyoro kumbandua mamlakani.
Watu walikula, watu walikula.
Ilikuwa mnakula kama ngapi ngapi hivi?
We wacha nikwambie, watu walifurahia.